Katika eneo la Mombasa, jijini Mombasa, mwenzetu Tobias Chanji amekita kambi kule, atupatie taswira ya jinsi mambo yalivyo kule katika kaunti ya Mombasa. Chanji, unanipata vyema?
Naam, bila shaka Adia, nimekupata kwa njia iliyomurua kabisa. Tuko katika eneo la Mwembe Tayari, haswa katika barabara ya Kenyatta. Kwa wengi hii ndio barabara ambayo inaelekea jijini Nairobi, na eneo ambalo nipo hapa ndipo abiria huabiri magari ya kwenda Nairobi, kwenda magharibi mwa Kenya, kwenda Rift Valley, bonde la Ufa na kadhalika. Lakini tangu jana hakuna mabasi yoyote ambayo yamekuwa yakielekea Nairobi wala magari, na maduka mengi tu yamesalia kufungwa na vile vile afisi nyingi. Ikumbuka kuwa pia hiyo jana kuna wale vijana ambao walikuja maeneo ya Diani katika ile hafla ya kila mwaka ya Summer Tides na ambao walikosa, walizuiliwa na wengi wameweza kulala katika kituo cha SGR hapa Mombasa na wameweza tu kuabiri alfajiri ya leo. Pia hiyo jana huduma za feri kwa magari zilifungwa kuanzia mwendo wa saa 8 alfajiri hii leo na ziliweza kufunguliwa tu saa 12 alfajiri. Niruhusu tu niweze kuzungumza na baadhi ya wadau kutoka kaunti ya Mombasa na vile vile wale ambao wanahusika na masuala ya usafiri kutuelezea tu hali ipo vipi. Tuanze na majina yako.
Jina langu naitwa Isaki Yasin. Mimi ni mkazi wa hapa Mwembe Tayari ama Mombasa, na leo hii tuko hapa kwa ajili tunataka kuliongelea hili swala la economy yetu ile inayoendelea Mombasa. Mwanzo tuwashukuru kwa vipengeleo vya security. Mombasa yetu kuna amani, lakini shida ni economy. Economy ya Mombasa imeshuka sana sana chini, especially hawa matransporters, na pia tunasikia kama SGR pia inakuja, so hawa ni muhimu sana, maanake hakuna customer sahihi, na hata penye maduka unaona hakuna customer kabisa, kwa shauri hakuna circulation ya pesa. Circulation ya pesa ndio muhimu sana kwa sisi binadamu, na ikiwa hakuna circulation ya pesa, hapo ndio mahali unapata binadamu analeta fitina. Ushaona eh? Fitina inakuja kwa shauri hakuna circulation ya pesa. Ni lazima kuwe na circulation ya pesa kwa mwananchi. Unaona? Na bila circulation ya pesa penye nchi ndio unapata mwananchi atanungunika. Ni kama umemchoke huyu mwananchi. Na once you choke the citizen, then hapo urongo mbali atatapatapa. Thank you.
Sawa sawa, acha mjomba, sogea karibu. Majina yako nani, labda unahudumu gari gani?
Mimi naitwa Victor Piata na hudumu hapa kwa stage. Hii mambo ya maandamano inatuharibia kazi. Kama leo kuanzia asubuhi hakuna kazi tumefanya. Vile walitangaza maandamano ya Saba Saba itakuwa tarehe 7, leo hakuna kazi tumefanya. Hata abiria wale wanatoka sehemu mbalimbali hakuna means vile wanaweza kutoka kule wakuje town wapande magari. Sasa sisi tunaweza kuomba wananchi wale wanahusika kwa maandamano wawachane na mambo ya maandamano kwa sahihi, sababu uchumi wetu pia imeanguka, uchumi iko chini. Tuache maandamano, tufanyeni kazi. Tungoje yule anataka mambo ya siasa 2027 itafika vile katiba yetu inasema. Asante sana.
Kabla nije kwako, acha tuweze kuzungumza na kijana. Tuanze na majina yako, unasemaje?
Okay, mimi naitwa Paul Wilson, mimi nafanya hapo kwa miwani na mimi ni Gen Z, lakini sipendezwi na hizi pilikapilika za maandamano hizi kiukweli. Vijana wenzangu mimi nawashauri ndugu zanguni, wajua wakati unakuja kuandamana, jiulize unaandamania nini kwanza? Kisa cha kuandamana ni kipi? Huyu bwana tuko naye, tulimchagua, ndio wengine walimchagua, wenye wako mpigia, lakini mwisho wa siku hatuwezi hizi maandamano, tutakufa njiani tu, lakini bado hataondoka. Mnaandamana, yeye anatoka kule, anabebwa na ndege, yuenda pale kwingine, anawatazama nyinyi kwa TV mkiuawa, mkipigwa marisasi. Unaona ndugu zanguni, tu focus na kazi, tuchapeni kazi, hizo nguvu tuweke kwa kutafuta hela, ndugu yanguni. Asanteni.
Kwa majina naitwa Simon Mnyoki, mimi ni mkazi wa hapa Mombasa, na siwezi furahia kulingana na vile haya maandamano yanatupeleka, manake tukiangalia uchumi wetu uko chini sana. Hivi saizi kutoka asubuhi Hakuna usafiri wote ambao umefanyika kuweza kutoka hapa Mombasa kuelekea hadi Nairobi, kwa sababu jana pia shida ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo tungeomba tafadhalini, ikiwa kama itawezekana kwa sasa hivi tuweze kumaliza maandamano ili uchumi wetu uweze kurudi juu. Ukiangalia ofisi nyingi sana za mabasi hapa zimefungwa, maduka pia nao yamefungwa. Kwa hivyo tunaona siku hii ya leo imeenda tu bure. Kwa hivyo ni kumaanisha kuwa kwamba uchumi umeenda chini sana hapa Mombasa. Na
Kuna mama ambaye umemzuia mama huyu.
ni bubu huyu.
Ni bubu. Sasa utaongea vipi? We, mbona mnafanya hivyo jamaa? Ataongea, utaongea baadaye, sawa, nitakuja kwako. Haya, tu sogea karibu, majina yako alafu toa hisia zako.
Kwa jina naitwa Boyo hapo Mwembe Tayari. Mimi ni mkazi hapo Mwembe Tayari hapa. Hii kitu ya leo imetuangamiza kama vijana sana. Tunataka huyu jamaa arekebishe mambo ya maandamano. Afikirie kama rais. Ni mkali mwenzangu, lakini mimi naomba arudi chini kwanza. Sawa, sina mengi sana. Mimi
Tunataka mtu wa mwisho. Haya, majina yako na.
Kwa majina yangu kamili naitwa Jafeth Madheka, ni mkazi wa hapa Mombasa, na hakika kama Gen Z kweli tumeandamana, tunatafuta haki, lakini mahali imefikia sasa ni afadhali tuchape kazi, tuamue kuandamana kwa kuhamasishana, tutafute vitambulisho na kura tu nazo kwa wingi. Kama tumejikakamua kumtoa huyo jamaa, tusubirie tu hiyo 2027 asubuhi na mapema tuandamane kwa foleni hapo, tumtoe aende nyumbani.
Haya, shukran. Ni maoni tu kutoka kwa baadhi ya wakazi wa kaunti ya Mombasa kuhusiana na maandamano ya leo ya Saba Saba. Kumbuka kuwa hadi wa sasa maandamano hayajaanza. Kwa nilikuwa tumezungumza na wale watetezi wa kutetea haki za binadamu, wengi wakisema kuwa wamekuwa wakifuatwa na maafisa wa polisi ambao tumeona ni wengi tu katika mji huu wa Mombasa kuhakikisha kuwa hakuna maandamano yote ambayo yanaendelea. Awali walikuwa tumeelezewa kuwa walipeana notisi ya kufanya maandamano haya, ila polisi walikuwa wamesema kuwa wataruhusu kwa kuwa wamesikia tetesi kuwa maandamano haya yanaweza vamiwa. Lakini kila mahali ambapo tumekuwa tukitembea hisia ni tofauti. Kuna wale ambao wanaunga mkono maandamano haya haswa katika barabara ya Moi ambapo tulikuwa awali. Lakini katika barabara hii kuna wale vile vile ambao wanasema wanataka amani na kadhalika, na wengi wanazungumzia kuhusiana na biashara yao. Kutoka Mombasa nitakuwa nakupeleka hadi Nairobi kwake Suleiman Yeri kutupa taswira kamili ya jinsi mambo yanaendelea.
Shukran sana mwenzangu Tobias Chanji ukiwa katika kaunti ya Mombasa.